Ukiangalia Simba, ukifanya quick analysis, football analysis ya kitaalamu, miaka 3 tulikuwa tuna wachezaji tunawakosa. Kwanza tulikuwa tunamkosa kiungo intact, manake defensive midfielder ambao kiukweli ni Sing City. Lakini umeona this time around uongozi umetuletea kiungo mkabaji Augustine Okejepha. Wow, umeona ameingia namna ambavyo ilikuwa eneo la katikati hivyo kwa Saudi. Leo kimfumo mwalimu ameanza na 4-2-3-1, 4-2-3-1, double pivot anaweka Mzamiru Yassin akipea na Debora Fernandes Mavambo. Rastafari no Balkan Stop, mchezaji ambao mpaka saa hizi Mikel Arteta amenipigia simu zaidi ya tatu, anamtaka Debora Fernandes Mavambo akacheze Arsenal. Unaelewa vizuri? Kwa ukiangalia tulikuwa tuna wachezaji ambao ni sink sheet miaka 3 baada ya kuondoka Gerson Fraga, James Kotei, Tadeo Lwanga, tukakosa watu design hiyo. Lakini this time around tuna mtu sahihi kwenye eneo sahihi. Kila eneo ambalo tunacheza tuna watu wawili mpaka watatu ambao wana quality kubwa ya kubwa zaidi, top top class. Namba 2 yupo Kevin Kijili, mashine ya kusaga na kukoboa, anapanda, anashuka, ana overlap kwenye flanks, kwenye eneo la kushoto, anaweza kupiga chenga, anaweza kudribble, dribbling with speed, with anticipation, anaishi kwa vitendo. Kevin Kijili kuna eneo ambalo tulikuwa na mtu mmoja Shomari Kapombe. Kwa Shomari Kapombe akiumia, kuna mtu mwingine replacement yake ambayo ni top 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 performance. Unaelewa? Kuna eneo la kushoto tulikuwa hatuna Tshabalala peke yake. Leo tuna mtu mmoja anaitwa Valentino Ouma, amecheza AFCON ya mwaka huu kule Abidjan ya Coast, bonge moja mchezaji. Kwenye eneo la kiungo wapo viungo zaidi ya 6. Yusuf Kagoma hajaingia leo, unaona Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua, bado Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma na adhabu ya kadi nyekundu. Eneo la ushambuliaji tunao watatu mpaka wanne, Steven Desse Mukwala, Valentine Mashaka, mtoto ambaye hajabarehe leo kafunga goli lake la kwanza akiwa na jezi la thamani barani Afrika, Simba Sports Club, Valentine Mashaka. Umeona, kwa kila eneo tumejaribu kusajili wachezaji wazuri wawili mpaka watatu ambao wana quality bora ambayo inakupa assurance, unaweza kufanya rotation, game rotation, game after game rotation, na wakatoa quality au iko quality au performance hiyo hiyo kwa mlengo wa yule yule ambaye alifanyiwa replacement. Kwa hiyo maana yake tuna kikosi bora ambacho wao tunakwenda ligi ya kombe ya shirikisho tukiwa tunatembea kifua mbele kwamba mpinzani yoyote anayekuja kwa mizania hii tunaweza tukambiti na tukaweza kupata matokeo. Shukrani sana.
Bana, huku nje bado kumechangamka.
Hiyo ndio Simba.